Anwar, pengine kutoka upande wako unahisi hii bei ya shilingi 100 kwa kilo 2 za unga pengine itachukua muda gani, ama ni kwa muda tu wa siasa kisha ikamilike, ama mipangilio na makubaliano ambayo umeweka na serikali ni yapi?
Hii bei ya subsidies kwa hii unga ni kitu ambayo it was discussed baina na wale cereal millers na serikali. Initially tulikubaliana kwamba itafanywa kwa muda fulani na the government wata subsidize whatever ile cost nini ya mahindi ambayo sisi tuko na. Then after itakuwa review tena tuangalie how far whether ile situation ya mahindi yenyewe imeimprove and ama bado itakuwa by that time.
Anwar, kidogo tu, hii subsidy mmekubaliana na serikali ni ya muda gani?
The current subsidies ni initially it's ni for one month. Kuangalia between now and that one month hali ya mahindi imekuwa vipi na whether hii situation imeimprove, then from there we'll review na government tutakaa tena na cereal millers and see what's the way forward.
Labda Anwar, tukiangazia mwaka 2017 kulikuwa na tatizo, mlikuwa na mvutano kidogo na serikali kuhusiana na ruzuku ambayo ilikuwa imetolewa lakini ilikuwa haijalipwa. Labda hauna wasiwasi kwa sasa? Kumbuka kwamba ilikuwa imechukua muda kama miaka 4 ndio ilipe kwa hadi mkafikisha kotini. Kwa sasa hamna wasiwasi kuhusiana na ruzuku ya sasa?
I think Nuru, kitu moja lazima tukubaliane. Sisi pia millers, we are also Kenyans. We have been born here, we have been brought up here. Whatever pain wale consumer wetu they feel, it's the same pain sisi pia as millers we feel. Sisi we are not living in isolation. Sisi we are Kenyans, we are proud to be Kenyans. We ni generation ambayo tumekuwa hapa for all this time. So whatever happened that time, I think ni between sisi millers na serikali tutajaribu tutai resolve vipi, but at the same time is hatuwezi tu kukaa tuseme kwamba ABCD wakati ile haikufanyika and wakati huu haitofanyika. I think if we do that, itakuwa will not be fair to the consumers and to all these other Kenyans. We Nuru, I think it's common and kwamba unga wa sima ndio the most stable food in Kenya.
Naam. Naam. Naam.
Everybody in Kenya, whether middle class, whether the low class, whether the high class, I think ugali is normally the main meal that we take. So we cannot just tusimame ama to stop to say kwamba hii haikufanyika wakati ule na wakati huu sisi will just dig in tuseme hatuta supply hii mahindi or this. It's something the government has shown good faith, which we thank it very much kwa vile imefanya.
Naam. Aha.
Na sisi millers pia we are trying our level best to make sure kwa ile ugali inafika kwa consumer ni ugali that is good, iko affordable na all Kenyans wataweza kula ugali hiyo.
Anwar, asante sana Anwar Ahmed ambaye ni afisa wa kituo ama kampuni ya Kitui Flour Mills kutoka kaunti ya Mombasa.
Asante.
Na muhimu ni zaidi kwamba anasema pia wao ni Wakenya, kando na kwamba wanafanya biashara, anasema wakuli stock.
Kweli wanahisi machungu ya Wakenya.
Na bila shaka.